The deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's.
On the earth. I will destroy everything. Wakaambiwa nitalete mvua, nitalete gharika na nitamaliza dunia yote, hakuna hata kitu moja nitabakisha. Wote wakaona ni ujinga. The people of God, we have been claiming the word of God. We have been telling people to come into the kingdom of God, lakini wanaona ni upuzi. Inakuwa mchezo katika nyumba ya Mungu. Hata kwa nyumba ya Mungu utaona mtu anaenda uganga, anaenda anakunywa pombe, anaenda usharati, anatukanana, then anaingia katika nyumba ya Mungu, anaingia katika madhabahu ya Bwana na anaendelea kumwabudu Mungu. It is a reproach in the eyes of God. Mungu amekasirika, na nasema tena, hii ni wakati wa mwisho. Mungu analeta sign ya kutuonesha tuingie katika dhabina ya Bwana, tuingie katika nyumba ya Mungu. In the book of Psalms 91 verse 1, you can go to God. Tatizo inaingia wakati shida inaingia katika ulimwengu, wewe unatorokea wapi? Biblia inasema when you go through difficult times, the only place you can hide yourself in the Most High God. Wakati mashida ya corona inaingia katika maisha yetu, magonjwa ndiyo haya, vitu inaitwa locust ndiyo hizi. Wewe utatorokea wapi? Ufaa kumtorokea Mungu, ufai kutorokea mwanadamu, ufai kuogopa wakati kama huu. Unafaa kutorokea katika nyumba ya Mungu, unafaa kutorokea Baba. Huyo ndiye atajua na atakushughulikia. Anasema walio katika ark atawashughulikia, atawaonekania, hakuna mmoja hata mmoja ataangamia. Lakini waliokuwa nje ya waliangamia. Haleluya! Waliokaa ndani ya Bwana wote Mungu aliwahifadhi. Kwa hivyo hii ni wakati wa mwisho wa kukaa karibu na Bwana, ndiyo dunia ikija kuangamizwa, usiangamizwe pamoja na dunia. Kaa katika Bwana wakati kama huu, na utahifadhiwa wakati dunia inamalizwa. Katika in the book of Exodus, Biblia inasema na Mungu akaambia Waisraeli kila mmoja na kila nyumba ikaweze kuchinja mbuzi, na kwa ile damu itatoka katika ile mbuzi, wakaweze kupaka katika milango zao. Kwa kila nyumba ya Mwisraeli ilikuwa imewekwa damu kwa milango yao. It is the sign, the same with Noah entering into the ark. Nao Waisraeli wakaambiwa na Mungu ndio wakaweze kuokolewa, wakaweze kupaka milango yao. Mungu akaongea na Waisraeli akawaambia, in the land of Egypt ninaenda kupita na nitaangamiza watoto wote wa firstborn katika Egypt, na mimi nikiwa Mungu nitawamaliza, na nyinyi Waisraeli kwa kila mlango mkaweze kupaka milango yenu damu, ndiyo mimi nikipita nikaweze kuhifadhi nyumba zenu. Hata wakati wa corona, kwa hii virus ya corona, watu wa Mungu wasiogope, wapake milango yao damu, wapake watoto wao damu, ili Israeli wakaweze kuonekana katika mipango ya Bwana. Na watu wana dunia ikiangamizwa, watu wa Israeli wasiangamizwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati mashida kama hii inapitia au inaonekana au inakuwa iko, wewe unapotelea wapi? In the book of Psalms, when you go through this, in this day, upotelee kwa Mungu, kwa Mungu aliye juu zaidi, Mungu aliye na uwezo wa kukukomboa, Mungu aliye na uwezo wa kukufisha. Wakati unaomba unafisha nyumba yako na damu ya Yesu Kristo. Wakati unaomba unafisha familia yako katika damu ya Yesu Kristo. Na wakati malaika wa kifo akipita, wewe Mungu atakuhifadhi. Usiogope mtoto wa Mungu, usiogope, you shout of God. The Bible says, hata wakati wa gharika aliambia Noah na watoto wake, don't be afraid of the flood because I'm going to save you and your family. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Hata saa hii God is going to save you and your family. If only you are going to be in the house of God, to hide yourself in the house of the Lord. In the book of Jeremiah 42, the Bible says, na Mungu na mtu anaitwa Anaitwa Jeremiah, akaenda kuongea na Mungu juu ya watoto wa Yerusalemu. Akaenda akawaambia watu wa Jerusalem wamemtupa sababu ya ile mambo walikuwa wanapitia. Walikuwa wanapitia mambo magumu kama ile tunapitia wakati kama huu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lakini wakati alienda kutafuta Mungu, Mungu alinena na Jeremia akamwambia, enda waambia watu wangu, enda ukawaambie na usiogope. Enda ukawaambie, as long as they are in the house of God, as long as they are in Judah, mimi nikiwa Mungu sitakubali wang'olewe. Mungu, mimi nitawapanda, nitawapatia nguvu mpya. Sitakubali wagonjeke, sitakubali waangamie, hata na njaa, magonjwa watu wanaogopa, sitakubali iwaguze. Mimi nikiwa Mungu nitawahifadhi na nitawaponya, nitawafisha mimi nikiwa Mungu. Hapa mnaona wale wataenda kutoroka katika Juda, nitawafua ile kifo wanatorokea, wataikuta pahali wataenda. Amerika wanaikuta iko huko. Wanaotorokea corona wakienda huko Egypt wanaikuta huko. Wakitorokea corona katika Kenya, waende European country wanaikuta ndio zaidi huko. Don't be afraid, the people of God. The Bible say hide yourself in the Lord. Toroka katika Juda wataangamizwa. Na akasema tafadhali msiondoke pahali muko, msiondoke katika nyumba ya Mungu. Wale wataondoka katika nyumba ya Mungu wakienda kutorokea katika dunia au ulimwengu, watamalizaniwa na dunia. Akasema watu wa Mungu wakaweze kukaa katika Juda, na huko atawahifadhi, huko atawapatia nguvu mpya, huko ataenda kuwa protect, ataenda kuwa pamoja na hawa. Hakuna jambo hata moja itaenda kuwadhuru wakiwa katika nyumba. Na Biblia inasema na wakati huo Noa na watu wake wakaendelea. Biblia inasema na they continue building the ark. They continue building the ark until the last minute. Mungu akawaambia, ingieni katika safina na watu wako, sababu niko karibu kumaliza dunia. We are living in the end time. Mungu ako huko. In Judah there is protection of the Lord. In Judah there is healing. In Judah there is provision. In Judah there is everything we need. In Judah there is God himself. Don't be afraid of what you are seeing. Those are the last days. Wakati Biblia ilisema, na wakati kama huu, kanisa, nyumba ya Bwana itazuiliwa kutoa sacrifice in the house of God. Itazuiliwa to give their sacrifices on the altar. Jielewe na jijue wewe ni nani. It is a time of distinction in the house of the Lord. Ni wakati wa kutenganisha watu wote katika dunia, na watawatenganisha wakiwa dunia. Hata wakati wa Israeli aliwatenganisha akiwa katika the land of Egypt. Akajua huyu ni Mwisraeli, alikuwa anajua huyu ni Mwegypt. Na wakati kifo kilipita, wa Egypt walikufa, lakini Waisraeli walihifadhi. In the house of God, whatever we need is there. If we need healing, if we need protection, in the house of God there is everything. Don't run away from the hand of God. He will hide you under his wing. He will hide you. Kubali to hearken the voice of God. They will be saved there. Hallelujah.
Amen.
Watakaoenda Egypt kutafuta misaada, Biblia inasema in Jeremiah 2, they will die there. But those who are going to remain in Judah, God will preserve them. God will save them. This is the time to make a good decision. When you are at home, right now we are at home, it is a good and high time to make your decision. Where to go, who to follow. It is about your own decision, to make your own decision, who to follow and where to go, or where do you belong to. Don't follow anybody, but follow the word of the Lord. They will come saying he is there. Many will come. We are the Christ. Many will come. We know God more better than others. But don't listen to them. Listen to the voice of the Lord. To pray in spirit in the house of the Lord. They are supposed to magnify the name of the Lord. It is in our heart, in your bedroom, in your kitchen, in your table room. You can worship the Lord. In your bus, in your car, you can worship the Lord. In wherever you are, God. Nothing can bring change in your life more than Jesus Christ who is in your life. Hakuna kitu ingine italeta utofauti katika maisha yako ni kuwa na Yesu katika maisha yako. There inside you, there is Jesus Christ, and you are of Christ. You are the temple of the living God. Hata nyumba za kanisa zikifungwa, worship iko ndani yako. Usiwashe kumwabudu Bwana, usiwashe kumuinua Bwana, sababu ako ndani yako. Anakudanganya hata kanisa ikifungwa hatutamwabudu Mungu. Wale wanamjua Mungu wao, the Bible says they are like Mount Zion, they cannot be shaken by anything. If Corona comes, nothing can shake them. Even if Corona comes, oh God, God will raise them. We will raise the temple. We will raise the ark up. When the flood comes, God will raise them up. Na utaanza kuswim kama Sabina. Hakuna kitu Sabina wakati ilikuwa katika maji, hakuna kitu iliangamiza, hakuna kitu iliharibu. Wewe utaanza kutembea juu ya ugonjwa unaita corona. That is a minor thing in the house of God. Only you are carrying Jesus, as only you are the temple of the living God. Live about the beauty. You are the temple of the living God. Walk your head being high, because the corona we are calling corona, we shall walk high. We shall be floating over the corona in the name of Jesus Christ. We are the temple of the living God. You can enjoy Jesus being in your heart because he is the one who is controlling you. Washa mijengo ifungwe, tuwe na wakati mzuri wa kukaa mzuri na Bwana, wa ku make a good choice. Tutamwabudu nani na tutakaa na nani? Maa vizuri na Mungu wakati huu. Hawa ndio wataokolewa. Washa ile wokovu ya zamani. Sasa ile tunaenda kuinuka, tunaenda kupata revival moja ya hali ya juu. Wale wako tayari wakae tayari, wale wataki wakae. Now people have forgotten they are saved. They are the people of God. They are outside there. They are talking like the people of the world. They are walking like the people of the world. They are eating like the people of the world. Why? Because the building is being closed. That is we call the church. Na Yesu akawaambia, na hii mnajifuna naye, hii mijengo mnajifuna naye, nitaipomoa na siku 3. Why? Na hakuna kitu hata moja kitabaki. Kwa nini? Sababu wewe ndio hekalu. Nyumba itapomolewa, lakini hekalu haitapomolewa. Da Yesu akiwa ndani yako, you can do exploit. We are the children of God. Mungu akaambia Waisraeli, nitawaita watoto wangu na mimi wataniita Mungu wao. Sababu ya nini? Mimi niko pamoja na hawa, sitawasha kamwe, nitakuwa pamoja nao, nitawahifadhi, nitakuwa pamoja naye, nitaenda naye katika hii safari to the promised land, na hakuna mtu atanizuia. Na hata wakati kama huu hakuna mtu atamzuia. Haleluya.
Amen.
Kutembea na watoto wa Israeli, kutembea na watu wa Mungu. Walete corona iishe, lete ingine iishe, lakini we are going to mount high like an eagle. You are a good man even among the evil people. Anasema nimeona. Kwa hivyo hata saa hii Mungu anaona. Akaambia mtu anaitwa Noa, nimeona. Hata si saa hii anaona katika nchi yetu, hata saa hii anaona katika ulimwengu wote, anaona kila mtu, anaona walio katika giza, anaona roho zetu, na anasema ninawajua walio wangu. Haleluya. Elewa walio wangu. Make up your decision. Make up your mind. Utamfuata nani? Make up your mind. Those are the last days. Utamuinua nani? Make up your mind. Wakati kama huu utasimama na nani? Sababu hii ni wakati wa wale watasimama na Mungu na wale watasimama saidio ingine, wale watasimama na Mungu na wale watasimama katika jehanamu. Make up your mind who to follow this time, sababu hii ni wakati wa kuleta distinction between the righteous and the evil one. Praise the name of the Lord. Make up your mind. Katika jina la Yesu Kristo, we thank you and we bless your name, because you are the one to be shaken by anything. We are going to have our stand. Our stand will be far more than ever before, because Christ living in our heart.
As the deer panteth for The water, so my soul longeth after thee.